Pira Zabibu, Walima Zabibu wamekutana na wauka mikakate wa Azam FC wana lambalamba kutoka Chamazi Azam FC, mchezo ambao umeamuliwa kwa matokeo ya bao 2-2 katika dimba la Jamhuri jijini Dodoma. Azam FC wakianza mapema kabisa bao la Prince Dube kipindi cha kwanza. Pira Zabibu, Walima Zabibu wamekutana na wauka mikakate wa Azam FC wana lambalamba kutoka Chamazi Azam FC, mchezo ambao umeamuliwa kwa matokeo ya bao 2-2 katika dimba la Jamhuri jijini Dodoma. Azam FC wakianza mapema kabisa bao la Prince Dube kipindi cha kwanza, lakini baadaye kipindi cha pili Dodoma Jiji Football Club wakaja kufanya comeback ya kuweza kusawazisha na baadaye kuongoza goli la pili, lakini bahati mbaya kwao na bahati nzuri kwa Azam FC wakaweza kusawazisha goli dakika ya mwisho kabisa. Tayari dakika 5 za nyongeza zikaongezwa na ndipo ambapo Azam FC wakafanikiwa kuweza kusawazisha bao la pili na kufanya matokeo ubao kugeuka kwa 2-2. Mara baada ya mchezo huu tumezungumza na makocha wa pande zote mbili, Vivie Bahati kwa upande wa Azam FC na Mbwana Makata kwa upande wa Dodoma Jiji Football Club. Wameweza kueleza kile ambacho wamekieleza na kile ambacho wamekiona ndani ya dakika zote 90 za mchezo huo.
Yes, ni kawaida kama anakuchezea vibaya lazima uchukie. Na Dube amechezewa vibaya mara nyingi, refa anakuwa akuchukua uamuzi wenyewe naweza kusema sahihi kama wanamchezea mchezaji kama Dube. Ukitizama anachezewa vibaya lazima ureact, unakuwa na uoga, na yeye kwa ni mtu mara nyingi hapendi mipira kugongana, hapendi mara nyingi. Sasa kama huwa anamgonga mara nyingi anakuwa anazembea. Sasa ukitizama hali ya leo na hali ya uwanja, niseme kwamba alikuwa chini, hakuwa kama Dube tunatarajia, ila na imani kama mechi ya kuja atakuwa vizuri. Hamna jeruhi hata limoja, ukitizama alimaliza mechi vizuri, isipokuwa tu kama walimgonga kwenye enka anakuwa kama inakuwa kama anahisi kama anaumia, ila jeruhi sio kubwa. Kama amechelewa kumaliza mechi kwa hali hii, hakuna majeruhi, na maana mechi ya kufuata atakuwepo. Yes, tumesema mwanzo kama mechi ya Yanga ni mechi kubwa, tunajua ni mechi kubwa, sio mara ya kwanza tunacheza mechi kubwa, na imani kwamba tutapambana kama mechi kubwa kweli. Na maana hata watu wataona kama mechi kubwa ni mechi kubwa, tutapambana, ila nina imani kama tutapata matokeo mazuri.
Cha msingi ni kweli na imetokea mechi ya Namungo tulifungwa second ya 40 na hii tumefungwa dakika ya pili. Kwa hiyo tutaenda kusolve problem na nashukuru vijana wangu baadaye hafu ya pili wamerudi kwenye mchezo na kuicontrol game na kuweza kusawazisha na kuweza kupiga la pili, na dakika za mwisho walijua tayari wameshaimaliza game, kumbe game mpaka 90 minutes. Basi wakatumia makosa wetu, Azam wakaweza kupata goli la kusawazisha dakika za mwishoni. Kikubwa zaidi niwapongeze tu vijana wangu, wameweza kucheza kiufasaha zaidi. Yani wameweza kumiliki mpira, unaona mpira watu wana attack vizuri, wana defend vizuri. At least kuna improvement tofauti na mechi na Namungo. Kikubwa zaidi ni leo ndio imetokea hivyo kufungwa goli la mwisho, na kikubwa zaidi tuko kwa ajili ya kusolve problem, na kipindi cha competition umbo la training program linabadilika, linakuwa la kusolve problem. Kwa hiyo tutaenda kusolve problem zilizoonekana, kuzifanyia kazi, tuwe bora kabla ya mechi ya Simba. Tutapambana kwa hali na mali, na hata leo tungeshinda bado tungekuwa kwenye msimamo mzuri, lakini yote kwa yote hatujatoka njiani, tutaendelea kucheza na kupambana. Cha msingi ni hata goli lenyewe alikuwa la kiufundi, lilikuwa ni goli la throw in, ni watu tu kutokuwa makini baada ya kuona wao wanacheza vipi na walikuwa na midfield zaidi ya watatu, na sisi tukabadilika, tukabidi tuweze kurudi kipindi cha pili, badala ya kucheza kwenye 4-2-3-1 tukaingia kwenye 4-3-3 na tukaweza ku maintain kwenye zone ya midfield, na zilizobaki dakika kama tatu mpira kuisha zile za nyongeza, Azam wakawa wanapiga mipira mirefu kwenye zone ya defense. Sasa nikaweza kumtoa wingi kwa sababu kulikuwa hakuna kasi tena kwa sababu mipira mingi inapigwa ni mirefu, kwa kumuingiza tayari defender, central defender, ili ile mipira mirefu nao waweze kucheza kiufasaha zaidi. Game inabadilika kila muda, na inapobadilika na mwalimu nayo anaweza kubadilika kulingana na mazingira yalivyo.
Tukutane tena wakati mwingine kwa taarifa zaidi ambazo zitaendelea kujiri hapa hapa Uhondo TV. Leo kutoka katika uwanja wa Jamhuri, shughuli imekwisha kumalizika. Mchezo unaofuata tutakuwa hapa hapa kuhakikisha kwamba tunakujuza kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea. Jina langu naitwa Emmanuel Charles, lakini viwanjani naitwa Top Score Red Futa, jezi yangu nambari 7 mgongoni. Usisahau kusubscribe Uhondo TV na kutufuatia kwenye vipindi vyetu vya kimichezo ikiwemo Uhondo Michezoni.